Yes. Jambo ndugu jamaa na marafiki, matumaini yangu wewe ni mzima afya popote pale ulipo. Kwa majina naitwa Damas Lusungu aka naitwa Mwokozi. Siku hizo wananiita Akeldama. Niko mbele yenu kupitia chaneli yetu inaitwa Tanganyika Movie TZ. Bablinyo, yani ni habari juu ya habari. Ndugu yangu, nimekuja kukutangazia ya kwamba tarehe hii tunayo hapa mwezi wa pili tarehe 14 kwa Mama Nyashinde Baraka, tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. Ni sikukuu ya wapendanao. Kwa hiyo ondoa shaka, toa hofu, njoo. Kuna baadhi ya waalikwa sio tu wana sanaa. Nikisema wana sanaa, yani waimbaji, waigizaji na wengine kibao. Sasa pale kutakuwa hata na mashehe, mapasta. Sasa ndugu yangu, njoo ujionee. Kiingilio ni 2000 tu, kwa mtoto 1000. Kwa hiyo usisahau. Asante sana.
Tanganyika Movie TZ.
Fata Tanganyika Movie TV kwa ajili ya habari. Tunakukaribisha.
Naam, nadhani umefuata matangazo vizuri tu. Sisi kama vile Tanganyika Movie TZ tumeamua kufata wasanii na kuongea nao, kupiga nao story mbili tatu ili kujua wao kama vile wasanii wamejipanga namna gani. Mbele ya kamera tuko na msanii ataenda jitambulisha kwa majina na vile vile kutambulisha kundi lake ili ujue kundi ametokea kwenye kundi gani. Jambo ndugu,
Jambo sana.
Labda kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Heritier ama ukipenda uniite Narvani GD. Kwa majina maarufu naitwa Narvani.
Watu wangependa kujua, je, wewe ni msanii?
Ndio, mimi ni msanii.
Ni msanii wa kundi gani?
Mimi ni msanii wa kundi la Watulize Power Group. Pia ni msanii wa Watulize Power Music, naimba pia naigiza.
Tunajua mko kwenye maandalizi ya competition ambayo itakuwa sikukuu ya wapendanao. Labda watu wangependa kujua mmejipangaje nyinyi kama vile wasanii wa WPG ya Watulize Power yani?
Vizuri sana. Na nikizani hiyo tarehe ni tariki 14 za mwezi wa pili ndo tumeandaa kitu kikubwa, tutakuwa pa Mama Nyashinde. Yani pale kuna waalikwa wengi, kuna waimbaji, kuna wachezaji, yani sanaa nyingi zitakuwa pale. Sasa kwa wewe shabiki wangu wa nguvu unayenitazama, ningekuomba uje, yani mje kwa wingi, yani mjazane kinoma, yani mje kama pepo fulani hivi, ili mje mshuhudie kitu gani tunaenda kufanya. Ndio.
Labda watu wategemee nini?
Yani wategemee kitu kizuri, maana Watulize Power tunakuja kuinua sanaa ya Fizi, Fizi kwa ujumla na Baraka pia.
Na hii kitu ni mara ngapi mmekifanya nyinyi kama vile Watulize Power?
Hii ni mara ya pili sasa.
Ndio.
Na sasa hii mara ya pili wanasemaga mwanzo ni mgumu. Ila sasa huu sio mwanzo tena. Yani tushafanya, tulianza na festival na hivi tunakuja na Valentine Day. Yani tunakuja kufungua milango ya sanaa ya Fizi. Ndio.
Labda watu wangependa kujua Watulize Power watafaa competition na kundi gani?
Watulize Power tutakuwa pale, pia tuko na VMC, yani VMC kutoka Misisi ndo tunafanya nayo competition. Yani ndo tunashindishana pale, kuna mbuzi mbili. Yani mshindi anachukua mbuzi.
Kwa upande wako wewe kama vile msanii Watulize Power, nyinyi mna asilimia ngapi ya kushinda?
Mtangazaji umenichekesha. Kama sisi Watulize Power, ukisikia jina lenyewe kwanza ni power.
Ndio.
Ni power, yani nguvu, nguvu fulani hivi. Yani si tuna 90% za kukanyaga wale madogo, yani tunawafinya. Kwanza mimi nisahau vizuri kwa kunikumbusha.
Ndio.
Nilikuwa na kitu hapa.
Tunaona inyafishe.
Yani huu si unaona hapo? Hapo kuna Valentine Day. Yani ndio kitu tumeandaa. Sasa hapa kama unavyoona tumefinya madogo sana, tukaonesha kwanza kazi kwenye kupitia nani picha hii bango hapa.
Naona kabisa unatupia kweli.
Ndio. Sasa tukisema kuwafinya wale ni madogo tu, Tunaenda kuwakanyaga taratibu.
Ndio. Labda neno gani ungependa kuambia wasanii ambao wanaigiza kwenye kundi la VMC, ungependa kuambia nini kuhusu hii maandalizi yenu nyinyi?
Kiupande wa maandalizi, Watulize Power, yani wenyewe wakasome kwanza. Maana sisi ni watu tunafanya kitu Kwa kuonesha watu ili waelewe kitu gani tunaenda kufanya. Hivyo maandalizi ni makubwa sana. Yaani wenyewe kwanza mtangazaji ushaanza kunibia, maana ni surprise, usitake ambea wajue.
Yeah, tuachane na hiyo topic ya maandalizi, labda tuende kwenye topic ya sanaa. Wewe ni msanii, si ndio?
Ndio, mimi ni msanii.
Labda watu wangependa kujua msanii ni nani, kwa sababu tukiangalia watu huwa wanajiuliza maswali, msanii, msanii, msanii. Kuna wale ambao hawajui msanii ni nani. Labda wewe ungesema nini kwa hii kitu hapo?
Vizuri.
Yeah.
Msanii kama mimi ninavyojua, msanii ni mtu ambaye anayefanya sanaa. Sanaa ya aina yote. Yaani tukisema wachoraji, wafumaji, wachezaji wa mpira. Yaani sanaa kama sanaa, yani tuseme sanaa ni nyingi sana. Sasa kwenye hiyo sanaa imegawanyika. Wale wote watu wana vipengele vyao, wachezaji wa mpira wana vipengele vyao, waimbaji wana vipengele vyao. Sasa sisi waimbaji na wasanii kama mimi ulivyouliza ndugu mtangazaji, tuko kwenye sanaa ya maigizo.
Sanaa ya maigizo.
Ndio, ama tena sanaa ya maonesho.
Maonesho.
Ndio.
Sasa tunasikia maigizo, maigizo ni nini?
Vizuri. Maigizo ni mipangilio. Ni mipangilio ya maneno yanayoambatana ama yanayotumika kwa kuzungumzia jamii, yani matendo ya jamii wanayoyafanya. Kwa mfano kuna wachawi, kuna wanani, yani tunachukua yale maneno ama ile story ya wale watu tunaifanya, yani ni mipangilio ya maneno, ndo maana tunaitaga maigizo, yani tunaenda kuwaiga wenyewe, tunafanya yanakuwa maigizo.
Yani kwenye maigizo kuna ile kitu inaitwa kuiga.
Kuiga, ndio.
Okay, hapo tunaelewa kwa kweli.
Yes. Yes.
Labda watu wangependa kujua umeanza sanaa mwaka gani?
Mi sanaa, mi na mwaka mmoja na nusu.
Ndio. Mwaka mmoja na nusu.
Ndio. Kwenye sanaa ya nini, sanaa ya maigizo. Ni mwaka mmoja na nusu. Ila kwenye kuimba kitambo sana.
Kitambo sana. Yaani wewe ni msanii?
Ndio. Mimi ni msanii kabisa.
Du. Labda watu wangependa kujua director ambaye alikuanzisha hiyo sanaa anaitwa nani?
Director wangu.
Ndio.
Yaani mwalimu.
Ndio.
Mi mwalimu wangu ambaye alinionyesha sanaa. Tukisema mwalimu aliyonionyesha sanaa, yani ni yule mwalimu alionifundisha sanaa na misingi yake.
Ndio.
Na kuna mwalimu ambaye akanifunza action.
Ndio.
Yani ile pita mbele action. Lakini ninavyojua mimi kuanza kufundishwa sanaa na misingi yake, ni mwalimu wangu anaitwa Damas, ama siku hizi anaitwa Mokozi.
Damas.
Ndio, Damas Lusungu. Ndio kanionyesha sanaa na misingi yake.
Labda neno gani ya shukrani ungependa kumwambia?
Mimi nampa shukrani sana japokuwa sina na cha kumpa. Ila nampa shukrani kwa kunionyesha sanaa na misingi yake mpaka mtu kuitwa huyu ni msanii.
Ndio.
Ndio, sina cha kumpa kabisa. Huenda ningekuwa na iPhone ningempa, ila sina hata iPhone mimi mwenyewe naona.
Naona kabisa.
Fulani fulani.
Labda shauri gani ungependa kuambia kwa wale wazazi ambao wanaambia watoto zao achana na sanaa, sanaa ina maana, sanaa ni uni. Si ushauri gani ungependa kuwapatia?
Mimi ningewapa shauri.
Ndio.
Sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Ndio.
Kama tukiangalia Clamvevo katusua. Katusua kupitia nani kwenye sanaa yetu hii.
Ndio.
Kwa usanii wake. Na watu wengi unashangaa mzazi anakataza mtoto usiende kuigiza, wakati yeye anachukua flash yake anaenda kupakiza Clamvevo, anamuangalia.
Anafuata nyumbani.
Kazi gani? Inabidi sasa tukamate kamera. Yaani tukamate kama kioo cha kuangazia wenyewe, waache watoto wao wafanye kazi, maana sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Yaani unawaambia sanaa ni kazi kabisa.
Ndio, sanaa ni kazi, maana inalipa sana. Ila wenyewe wanaona sanaa ni uvutaji wa bangi kufatana na hali ya mtoto mwenyewe sasa nyumbani. Ila sanaa ni kazi kabisa. Ndio.
Twende kwenye topic ya maisha. Huwa ukiamuka kitu gani cha kwanza huwa unafanya wewe kama vile msanii?
Kitu cha kwanza mimi nikiamka tu
asubuhi,
Cha kwanza kuamka mimi nakwaga kwanza naomba na shukuru God. Maana amenibless kwa kuiona asubuhi. Na shusha miguu yangu kitandani. Kitu cha kwanza kushika inakuwaga ni simu. Naangalia ni majira saa ngapi. Baada ya simu nachukua mswaki na swaki na naoga, nabadilisha mavazi, naongoza kwenda kupata dina ya asubuhi, maharagi wauni.
Labda watu wangependa kujua wewe umeoa au vipi?
Kuoa? I'm single. I'm single ila wanasemaga kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Ndiyo.
Taratibu taratibu na mimi nitaoa, ila sijaoa. Bado niko single.
Vipi sasa kwa wale ambao wameoa unawashauria nini?
Wale ambao kwanza wewe umeoa?
Ndio mimi nakuuliza mimi nimeoa na mke na watoto.
Sasa hapo mtangazaji kwa kuoa. Nani watazamaji wasifikirie vibaya.
Ndiyo.
Na watanisamea kwa Wakristu na Waislamu. Maana tunasemaga dunia hii imeokolewa na nani? Na mtu single.
Ndiyo.
Yaani Yesu alikuwa single akaokoa dunia. Sasa mimi nioe vipi mtangazaji?
Dai. Ndio umebuni huko.
Yani hapa siwezi kuoa sasa, lakini nitaoa. Ila bado sana, bado natafuta, yani nafanya hivi. Na misumari nagongelea taratibu. Nje itakuwa vizuri, nitaoa baadaye.
Yaani hapa ni kama vile kwa wale wadada ambao wanakutizama kupitia Tanganyika Movie TZ unawaambia karibu.
Madada. Mapisikali. Nyi karibuni tu. Lakini kwenye mambo ya mibandiko mimi sinaga hizo. Mtoto wa Kikristo.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia watazamaji ambao wanakutizama kupitia Tanganyika Movie TZ kuhusiana na maandalizi yenu ya sikukuu ya wapendanao, ungependa kuambia nini?
Vizuri. Ningetaka kuambia hivi watangazaji ama wale wa Mbeya ambao wanasambaza habari, oh watulize power, hawawezi kitu. Nikwambie siri moja, utafika pale Mama Nyashinde. Yaani wewe ukiwa tu upande wa barabara unaanza kusikia ladies and gentlemen, yani vile vitu vishanoga. Sasa kwa wewe msambazaji na masista zangu na mashabiki zangu wa nguvu, na wakaribisha siku ile tariki 14 za mwezi wa pili mwaka huu tunao, uende kujionea jinsi gani tunaenda kufinya watu, tunaenda kufungua milango ya sanaa ya kwetu Fizi. Ndio tutapiga hapa Fizi, is Maomboi. Yani tunaenda kuionyesha sanaa ya kwetu kama inaweza.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Amina.
Tanganyika Movie TZ. Fata Tanganyika Movie TV kwa ajili ya habari. Tunakukaribisha.